Hali ya kiusalama si nzuri, watu wamevamia ndani, wameshika mibastola, wakatolewa wote, wakawekwa hapa sitting room. Watu walokuja wanahitaji pesa. Mwamba akajitetea pesa hana, lakini walokuja walikuwa wanajua humu ndani kuna pesa. Walivyoelekea huko chumbani wakashuka na zile pesa. Ikaonekana wamepotezewa muda mwingi sana kwa kuzitaka zile pesa, na hawa wenye nyumba wakawa wanasema hawana pesa na pesa wanazo. Adhabu yao ni nini? Wakamgonga shaba mtoto wa huyu mama mbele ya mumewe. Wanaona mtoto anagongwa shaba anaenda chini, maana alipigwa risasi ya kichwa. Hii baba akaona hatovumilia, akaamua aruke na mmoja kati yao. Ameruka naye kuruka naye, mwamba akamgonga baba shaba ya tumbo. Baba naye pale pale akadondoka mbele ya macho ya mama. Anamuona mumewe pamoja na mtoto wake wa pekee kabisa wanadondoka chini wakiwa wameshambuliwa kwa risasi. Hii mama ilimtia huzuni na alipata maumivu, atafanya nini ikawa ni ngumu. Alokuwa anaongoza ili genge ni mwamba mmoja hivi anaitwa Alpha. Alpha akageuka kusikia zile shaba zilivyoitika. Shaba ya kwanza yeye ndo aloruhusu yule mtoto apigwe, ila hii shaba ya pili si kusudio lake, wala hakujua kwa nini kijana wake amefanya vile. Alirudi akaja akamind sana yule kijana wake, alimpiga piga kweli pale, lakini kosa alilolifanya akawa amevua kile kinyago na sura yake ikawa imeonekana. Mama akiwa yupo chini akaiona sura ya watu ambao walikuja kufanya mauaji yaliyofanyika ya mtoto wake pamoja na mume wake. Hii inaitwa Movie Bank One. Kama ndo mara ya kwanza unapita kwenye channel yetu, basi ni vyema ukasubscribe, katano notification bell, ila pia ukashare kwa wanetu ili tuongezeke, tuendelee kuwa wengi. Ila tuna channel nyingine inaitwa Movie Time. Sasa ni vyema ukitoka hapa, gusa linki kwenye description, nenda andika Movie Time TZ. Kule kuna dude moja hilo nimeliachia. Yani mke na mume walitaka kutoana kafara pasipo wao wenyewe kujijua. Kwa kila mtu akawa anamuinda mwenzie, alafu mwisho wa siku wakaja kujikuta wote wamekuwa vichaa. Baada ya miaka mingi kupita, yule Alpha tulomuona alikuwa anaongoza lile genge la uhalifu lililoenda na kuua watu ndani ya nyumba ya yule bimama, leo yuko kanisani, eti ni mchungaji, ana kanisa na ni mtumishi wa Bwana. Sasa huyu mama akiwa yupo nyumbani leo Jumapili, akawa anafuatilia ibada kunako luninga. Alivyomtizama mchungaji aliokuwa akihubiri madhabahuni, anamuona Alpha yule ambaye aliwahi kutekeleza mauaji ya mume wake na mtoto wake miaka mingi iliyopita huko nyuma. Mama akaona hapana, hili sitalivumilia, ni kama alitekenywa kidonda. Sasa tukirudishwa huku nyumbani kwa huyu Alpha, sasa hivi anaitwa Pastor Freddy. Sasa tukirudishwa nyumbani kwa Pastor Freddy, anaishi na mkewe pamoja na mtoto wake wa kike, ila pia anaishi pamoja na mtoto wa kaka yake. Maisha Mungu amemsaidia, anaishi maisha makubwa, ni mtumishi wa Mungu, anaishi maisha ya kumcha Mungu na kumpendeza Mungu, anampenda sana mkewe, anaipenda sana familia yake. Sasa leo kumekucha asubuhi, huyu bidada anaitwa Grace, ndo yule tulomuona Pastor Freddy akiwa muharifu, aliwahi kwenda kwake na kumuua mumewe. Baada ya kuona kwenye TV akapata address ya ile kanisa lilipo. Leo amekuja anataka kuonana na mchungaji. Akapelekwa moja kwa moja mpaka kwa mchungaji na amebeba kabisa na zawadi. Mchungaji akamkaribisha aweze kumsikiliza. Binti alivyosogea akamwambia mchungaji anatamani kuwa pamoja na wao, anatamani kuabudu eneo hili, anatamani sana Mungu amsaidie awe hapa, maana ana vitu vingi ambavyo vinakuwa vinamsumbua na vinamtesa sana. Kwa hiyo anahitaji mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akawa karibu naye katika kumsaidia kwenye mapito ambayo kwa sasa hivi anayapitia. Pastor Freddy asijue kitu chochote, akijua ni mshirika tu amekuja. Alimwambia, karibu sana binti yangu, naamini katika kila gumu unalolipitia basi Mungu atatengeneza njia na Mungu ataleta wepesi katika kulifanikisha hilo gumu unalolipitia. Binti akamwambia, kiukweli pastor, nina maumivu ndani ya moyo wangu ya muda mrefu sana. Pastor akamuuliza, una familia vipi kuhusu mume, watoto? Binti akasema kuna mtu alichukua maisha yao na akawa amewaua, siko nao kwenye maisha yangu, wameondoka, wameniacha.
Pasta aliumia kusikia hiyo taarifa na akamwambia binti asijali, Mungu yupo kwa ajili yake. Mungu yupo kwa ajili ya kujibu maombi na vilio vyote Mungu yupo kwa ajili ya kuvifuta. Pasta akamtaka waombe kidogo ili mradi watengeneze uwepo wa Mungu katika maongezi yao. Pasta akafumba macho kwa roho na kweli anamuomba Mungu, lakini huyu anayeombewa Bi Grace anamtizama muuaji wa mtoto wake na mume wake miaka mingi iliyopita. Anamtizama kwa uchungu na hasira, ila pasta asijue kitu chochote. Pasta amerudi nyumbani na familia yake. Huyu binti akawa anamwambia pasta, sikumpenda sana yule mwanamke alivyokuja pale, ni kama anaonekana kama alikuwa ananifokea hivi. Pasta akamwambia sisi ni watumishi wa Mungu. Hata kama mtu atakuja akiwa na changamoto zake, sisi tupo kwa ajili ya watu wenye changamoto ili tuwasaidie kuzimaliza hizo changamoto, warudi kwenye njia ya kawaida impasayo Mwenyezi Mungu. Kukakucha siku ya ibada Jumapili, bidada amekuja mpaka hapa kanisani, pasta akawa anahubiri. Leo pasta alikuwa anahubiri kuhusiana na swala la msamaha na ni namna gani unaweza ukafanya kitu lakini Mungu akakusamehe na ukabadilika ukawa mtu mpya, ya kale yote yakapita. Grace alikuwa na maswali mpaka kanisa linashangaa. Anauliza hivi, inawezekanaje mtu afanye kosa alafu baadaye eti asamehewe na yeye awe sawa na wale ambao hawajawahi kufanya kosa? Pasta akalijibu hilo. Grace akaona haitoshi, akasimama akauliza tena, ina maana mtu anaweza akamuua mtu alafu baada ya kumwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia, baadaye akarudi akaomba toba alafu na yeye akahesabiwa haki sawa na watu ambao hawajawahi kufanya hata mauaji? Pasta akatulia akamwangalia huyu mwanamke na kulisikiliza swali lake vizuri. Pasta tena akalijibu akasema, Mungu haangalii ni nini ulichokifanya, Mungu anaangalia ni nini ambacho umeenda kukikili na kutubu kwake. Anasamehe, maana hakuna dhambi isiyosameheka. Mama mchungaji ikabidi akazie pia. Grace, jaribu kumwelewa mchungaji anachokuelewesha. Mama mchungaji akaambiwa, na wewe mke wa mchungaji, wewe tulia, haujui nini ambacho namaanisha. Mchungaji akaulizwa swali lingine tena, akaambiwa, mchungaji, je, ulishawahi kuua mtu? Hili swali washirika walisikika wakisema, ishindwe kwa jina la Yesu, mchungaji wetu hawezi kuua mtu. Lakini mchungaji hakujibu kitu chochote zaidi, alibaki akimtizama huu bidada usoni. Bidada anamtizama mchungaji kwa mbwembwe kabisa, ana uhakika naye ni yeye, maana alimuita jina lake la zamani kabisa mpaka la ukoo. Ina maana bidada alikuwa akimtambua vizuri sana. Pasta akashindwa kuendelea na ibada, ikabidi kwanza aje kutafakari maneno aliyoambiwa na huyu Bi Grace. Mkewe akamfuata huko ofisini. Vipi baba, uko sawa? Unajisikiaje? Ni nini kwani kinachoendelea? Mchungaji akamwambia, nenda ukamalizane na washirika, nenda ukaimalizia ibada, niache nitulie kidogo, nahitaji muda wa kupumzika na kutulia kidogo. Mwanamke akataka kujua uko sawa, mwanaume akamwambia niko sawa, usiwe na shaka, muda si mrefu nitaungana na nyie ili tuondoke nyumbani. Wakati mama anaondoka, Grace kaja. Alivyokuja akauweka mkoba na akamwambia mchungaji, umeondoka hujanijibu swali langu, nataka unijibu swali langu, ulishawahi kuua mtu? Mchungaji akamuuliza, kwa nini? Kwani unataka kitu gani Grace? Grace akamwambia, hebu sikiliza, usitaki kujifanya kama unijui, umenisahau. Unakumbuka Oktoba 29 ulichokifanya? Mchungaji alivyoisikia tarehe ikabidi ageuke kwanza amtizame Grace vizuri machoni. Grace akamwambia, ehe, ni mimi, nitizame vizuri. Mimi ndo yule mwanamke ambaye ulivamia kwangu ukampiga risasi mume wangu, ukampiga risasi na mtoto wangu. Bado nipo na nimekukumbuka ni wewe. Mchungaji alitulia, alikaa kimya, hakutaka kuongea kitu chochote. Alafu Grace akamwambia, sasa wacha vita ianze. Grace akaondoka, akamwacha mchungaji amenywea, hana chochote anachoweza kuongea zaidi. Kuna kitu kwenye ubongo wake kimekaa kama kinamvuruga. Pasta anaendesha gari anarudi nyumbani, mkewe anamuuliza maswali, pasta ajibu, yupo kimya, lakini anaonekana tayari hayuko sawa. Akataka kuligongesha gari. Mama akaogopa kweli na akataka yeye ndo aendeshe gari, maana mtoto alishtuka sana. Pasta akafoka, niko sawa, niache nitaendesha tu. Ikabidi wawe wapole. Wameondoka, wamefika mpaka nyumbani, wako chumbani. Mama anamwambia mchungaji, je, uko tayari kuniambia ni nini ambacho kinaendelea?
Unataka kuniambia ni nini ambacho yule mwanamke alikuwa anakizungumza? Yule mwanamke ni nani? Na kuna nini ambacho mimi sikijui kutoka kwa yule mwanamke? Mchungaji akasema, ya kale yamepita, tizama sasa tumekuwa wapya. Hakuna chochote ambacho nadhamiria kukudanganya, na unajua fika kabisa mimi siwezi kukudanganya, lakini kilichotokea ni hiki. Miaka 15 iliyopita, kabla sijawa Pastor Freddy, nilikuwa naitwa Alpha. Nilikuwa namiliki kikundi cha uhalifu, yani nilikuwa namiliki genge la uhalifu. Niliwahi kuvamia kunako nyumba ya Bi Grace. Ilikuwa ni usiku, nikamkuta mumewe pamoja na mtoto wake wa kiume. Tulienda kwa ajili ya kutekeleza uhalifu, tulienda kuiba pesa. Baada ya kuwa walitupotezea muda, nilitoa oda kwa vijana wangu wakampiga risasi mtoto wake. Lakini wakati tunaondoka, kijana wangu mmoja na mume wake, sijui nini kilitokea, nilisikia mlio wa risasi kugeuka, mume wake naye ametandikwa risasi. Hayakuwa makusudio yangu, sikuua kwa mikono yangu, ila oda niliyoitoa ndio iliyopelekea umauti wa mume wake pamoja na mtoto wake. Na ndio yule leo umemuona amekuja pale kanisani na tayari amekwisha kunikumbuka. Mwanamke kuisikiliza ile story kwanza aliganda, akasema kumbe ulishawahi kumuua mtu asiyekuwa na hatia, alafu leo yule mwanamke anaanza kutufuatilia sisi, manake anataka alipize kisasi, si ndio? Mwanaume akasema sina chochote ambacho ninaweza kukijibu katika hili. Mwanamke ni mwanasheria, akamwambia mume wake, nisikilize, niambie ukweli wa vitu vyote unavyovijua na nini kilichotokea na ilikuwaje, ili niangalie namna gani ninaweza nikaenda kukutetea usiingie kwenye mikono ya sheria. Mchungaji akamwambia mkewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, sina haja ya kufanya hivyo, sina haja ya wewe kwa kuwa ni mwanasheria ukanitetee juu ya dhambi niloifanya, wala sina sababu yote ya kukimbia dhambi niloifanya. Zaidi nishatubu kwa Mungu na nilishamuomba sana msamaha Mungu kuhusiana na kile nilichokifanya. Sasa umefika wakati wa kwenda kukiri na kutubu mbele za wanadamu. Iache itakavyokuwa na iwe, usiwe na shaka. Zaidi tujiandae na hicho kinachokuja mbele yetu. Mwanamke alichanganyikiwa sana zaidi, na mwanaume alipoteza matumaini, akapoteza furaha, ikabaki tu anasubiri atulie, asikilizie ni nini kitatokea. Kukakucha, ikabidi aondoke mpaka nyumbani kwa Grace. Akaenda kutaka kumpa mkono wa amani, anaomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea. Wajaribu kukaa wafikirie, waone namna gani watakimaliza, maana kuna hasara yeye aliipata. Sasa namna gani pasta anaenda kufidia? Alifika akaomba msamaha, lakini Grace akasema hayupo kwenye nafasi ya kumsamehe wala hayupo kwenye nafasi ya kumsikiliza zaidi, asubiri tu aone moto atakaowashiwa. Pasta hakuwa na la kusema, ikabidi ageuke arudi tena nyumbani. Pasta si wa kula, ni mtu wa kuomba muda wote, ni mtu wa kukaa na kusoma Biblia, ni muda wote anapitia maandiko na kusikiliza nini ambacho Mungu aliahidi, endapo kama utabadilika ni namna gani utaenda kubadilika na kuwa mpya. Lakini kwake anaona zahama inamfuata, iko mbele ya uso wake, damu aliyoimwaga inamlilia na tayari inaanza kumkimbilia. Pasta anashindwa namna ya kuikimbia damu ambayo aliimwaga. Sasa leo pasta akiwa amekaa hapa sitting room, anakuja mke wake. Mke wake alivyofika anamuonesha video. Pasta kuangalia video, Grace ameenda kwenye media na yupo na waandishi wa habari, anaeleza kilichotokea miaka 15 iliyopita. Grace anasema alikuwa na mume wake ambaye ndo alikuwa tegemezi na alikuwa na mtoto ambaye ndo alikuwa furaha kwenye hiyo familia. Mume wake alifukuzwa kazi. Baada ya kufukuzwa kazi, ililazimika mume wake aende akakope mkopo benki, ambao huo mkopo utawasaidia kufanya biashara ili mwanaume apambane kuendelea kuipa maisha bora familia yake. Sasa siku alotoka kuchukua mkopo, huenda kuna mtu alitonya watu wakaja nyumbani wanazitaka zile pesa. Baba kwa kuwa alichukua pesa za mkopo alilazimika kuzificha, lakini wana walizipata, na baada ya kuzipata ndipo yalipotokea mauaji, akafariki mmewe pamoja na mtoto wake. Aliyefanya hayo mauaji alikuwa akiitwa Alpha kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi anaitwa Pastor Freddy. Baba ilivyosikika Pastor Freddy, watu wakasema usitutanie, Pastor Freddy huyu huyu anaye trend mjini ndo huyo huyo. Pastor akajua tayari nimeisha.
Kwa kawaida ikitokea shida kama hii, washirika huwa wanakimbia, maana tayari mchungaji kaishapigwa, kondoo ni lazima wapoteane. Mchungaji sasa akawa haendi kanisani, ni mtu wa maombi, tunakajua muda wote yeye anakamatwa anaenda jela. Alichokifanya, akamuita moja ya vijana wake kanisani ambao walikuwa wanatengenezwa kuwa wachungaji, akaja akamwambia, kama kuna hatari niliwahi kukuambia ipo kwenye maisha yangu, hii hatari sasa hivi imeshakuja na ipo mbio inakuja kunikabili. Sasa mimi kwa sasa hivi nataka niache huduma mikononi mwako. Wewe ndio inabidi upambane na hii huduma kwa kipindi hiki ambacho mimi naenda kupambana na changamoto ambazo zipo kwenye maisha yangu. Kijana akasema, mchungaji, tuko pamoja na wewe. Tutazidi kukuombea, Mungu aendelee kukupa rehema na Mungu aweze kukushindia. Hakika Mungu atakusaidia na utaenda kuibuka mshindi katika hili. Mchungaji akasema amina, na akamtaka kijana awepo pale kwa ajili ya huduma ya Mungu, awepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kondoo wa Mungu wasiendelee kutawanyika zaidi, waendelee kulishwa yale malisho ambayo wanastahili kuyapata kondoo wa Bwana. Mchungaji akamwahidi, tuko pamoja, tutasimama kwa pamoja. Mtoto akaja kumwambia baba yake, ninaogopa sana, kinachoendelea, ninachokisikia, ninachokitizama kinanitisha sana, naona kabisa naenda kukukosa, sitakuona tena. Baba akamwambia, hofu, mashaka, vyote tumwachie Mungu. Mimi na wewe maadamu tunaonana, tuamini katika Mungu, sisi bado tunaonana. Mchungaji amerudi, yupo ndani, amekata tamaa, analia muda wote, anasoma Biblia muda wote, anafunga muda wote. Leo mkewe kaja kamshika mumewe mkono, wakapiga magoti, ikabidi waanze kumwomba Mungu juu ya toba, rehema, ila pia Mungu kama itampendeza akiepusha hiki kikombe kiwapite pembeni, maana kukinywea ni kama kinawaunguza sana. Mchungaji kabla hajasema amina, simu yake inaita. Mchungaji akaipokea simu. Halo Pastor Freddy, unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Unatuhumiwa juu ya mauaji ya watu wawili kutoka kwenye familia ya Bi Grace. Mchungaji akasema sawa, ni kituo gani? Akapewa maelekezo. Mchungaji alivyoikata simu, mkewe anauliza ni nani? Mchungaji anamwambia polisi wamenipigia, tayari hii iko juu yangu, inapaswa niende. Mwanamke anaona hapana, hakuna sababu yoyote ya hayo yote, bila shaka mimi naondoka. Mwanamke akamwandaa mumewe, akamtolea nguo, mwanaume akavaa, akaenda kujisalimisha peke yake. Hakuna namna yoyote mchungaji kama yule atakuja kukamatwa machupi juu, anaenda mwenyewe. Familia inamuaga huku inalia, haitamani aondoke, lakini ni lazima aondoke kwa sababu tayari hukumu inamuita na damu aliyoimwaga tayari inamlilia. Kwa hiyo ni lazima aende akajibu anachopaswa kujibu au akakutane na anachostahili kukutana nacho. Mchungaji hatimaye ameondoka na akajikuta na hatia kwanza, akawekwa ndani. Sasa leo kanisani Jumapili, mama mchungaji akiwa ofisini anajiandaa kuchukua Biblia ashuke kuhubiri kanisani, anakuja yule kijana wake na mchungaji ambaye walikubaliana na mchungaji na akasema yeye ataishika huduma kwa kipindi hiki. Anamwambia mama mchungaji, huwezi amini, kanisani washirika hata 20 hawafiki. Mama mchungaji anauliza hata 20 hawafiki kivipi? Ndo hivyo, watu wote zaidi ya 200 hata 20 hawafiki. Kijana anamwambia watu wamekatika kutokana na kinachoendelea. Mama mchungaji akasema sawa, tupo kwa ajili ya kazi ya Mungu, hatupo kwa ajili ya watu. Twende tukawahubirie hao hao wasiofika 20. Kijana anamwambia mama, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Mama anauliza kitu gani tena? Please, mama anaomba tuzungumze sasa hivi. Mama ikabidi akae amsikilize kijana anasema nini. Kijana anasema nimekuwa na wito unaonisukuma niende nikahubiri Injili, niende na mimi nikaanzishe huduma yangu kwa sababu Mungu amekuwa akiniambia sana juu ya swala hili. Kwa hiyo mama, nafikiria na mimi niende nikafungue huduma yangu, maana wito ni sasa. Mama akasema kwa nini katika kipindi hiki? Mbona huduma hii baba ameiacha mikononi mwako? Kwa nini katika kipindi hiki unataka ukafungue huduma yako? Sungesubiri haya yote yapite. Kijana anasema Mungu anasema na mimi sasa hivi. Mungu hasemi na mimi kuhusu kesho, Mungu anasema na mimi kuhusu sasa hivi. Kwa inabidi niamke sasa hivi. Mama mchungaji akasema sawa, hakuna ambacho naweza kukupinga. Kijana akasema nilitegemea utanishukuru kwa muda ambao nimekuwepo hapa, maana sitamani niendelee kubaki hapa yanikute alomkuta mchungaji. Mama mchungaji akamtizama akasema Mungu akutangulie, Mungu akakunyoshee njia, Mungu akapate kukubariki katika utumishi wako na huduma utakaoifungua. Baraka zangu zote ziko mikononi mwako na ziko juu yako. Kijana akaitikia amina. Mama mchungaji akashuka kanisani, kijana ameondoka. Hivi ndivyo binadamu walivyo. Pata matatizo tu ndo utagundua hata Yesu aliuzwa kwa vipande vya pesa. Hawa ndo binadamu jinsi walivyo. Mchungaji leo amepandishwa kizimbani. Mchungaji anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Katika familia moja aliua baba pamoja na mtoto siku aloenda kuiba. Mchungaji akasema kilichozungumzwa ni kweli, akakiri kosa na akasema miaka 15 iliyopita sikuwa mimi ninayeongea hapa. Nilikuwa ni kijana fulani hivi ambaye nimejiunga kwenye makundi mengi sana ya kihalifu ambayo yalikuwa yakisumbua. Na kunako usiku mmoja ambao sitousahau, niliingia kwenye nyumba ya huyu dada, akamtizama Grace. Nilikuwa mimi pamoja na vijana wengine wawili. Tulivyofika pale tulihitaji kuiba. Tuliiba pesa tulizoziiba, na kilichotokea walipoteza maisha mumewe pamoja na mtoto wake mbele ya macho yake kwa kugongwa na risasi. Baada ya kile kilichotokea, si mimi niliyeua, lakini kwa ajili ya kauli yangu vijana wangu walitekeleza mauaji. Baada ya kile kilichotokea, niliendelea na huo uhalifu, lakini hatimaye nilikamatwa. Baada ya kukamatwa, nilienda jela nikafungwa kwa miaka mingi sana. Baada ya kufungwa jela, nilikutana na mtu aliyeniambia maneno aliyoenda kuiponya moyo wangu, aliyeniambia maneno aliyoenda kuiponya roho yangu, na nikajikuta nafsi yangu imebadilika. Nilivyotoka jela, nikaamua kuwa mtu mwema, mtu ambaye nina uwezo wa kumtumikia Mungu na kuangalia namna gani nina uwezo wa kuwasaidia wengine ambao wapo kwenye hali kama ambayo nilikuwepo nayo mimi. Sikuenda jela kwa sababu ya kesi ya huyu mwanamke, lakini nilienda jela kwa sababu ya kesi nyingine. Sikuwahi kushtakiwa kwa hili shtaka, nilishtakiwa kwa mashtaka mengine ambayo yalikuwa yanashabiana na uhalifu ambao niliufanya kama uhalifu wa huyu dada. Huyu alikuwa ni mimi wa miaka mingi iliyopita, sio mimi ninayeongea hapa. Pasta akajutia sana na akasema hakukusudia, na kilichofanyika ilikuwa ni akili ya uovu. Kwa sasa hivi amemjua Mungu, anamtambua Mungu na ni mtumishi wa Mungu, na akataka mahakama iamue. Yeye tayari akikutwa na hatia, kama mahakama itasema anahukumiwa, yeye yuko tayari, kwa sababu hawezi kukimbia kivuli chake, hawezi kukwepa damu iliyomwagika, japo anajutia sana kwa kitu ambacho alikifanya. Hakimu aliyasikiliza maneno ya pasta, hatimaye hakimu akaamua kuyasema aliyoyaona kwa mujibu wa sheria inaruhusiwa kusemwa hivyo. Hakimu akamwachia pasta huru kwa sababu hapakuwa na ushahidi wa moja kwa moja ambao unamuonesha pasta alishiriki kwenye mauaji zaidi ya pasta kukiri. Ila pia kesi ilikuwa ni ya muda mrefu sana. Sijui ni vifungu gani vya sheria vilitumika, mimi sio mwanasheria, usiniulize maswali magumu, lakini pasta aliachiwa huru na akaambiwa yeye akawe msaada kwa watu wengine ambao huenda wapo kwenye maisha yake yeye ambayo alikuwepo miaka 15 iliyopita. Pasta anatoka akiwa ameshinda hii kesi. Waliokuja upande wa pasta walikubali na walifurahia, ila waliokuja upande wa Grace waliona walichotendewa si haki, wamehukumiwa, mahakama hazitendi haki. Familia ya pasta ikaja kumchukua pasta na kumrudisha nyumbani. Kukakucha Jumapili, pasta akaenda kuhubiri. Pasta akiwa madhabahuni anahubiri, bado tunamuona Grace yupo kwenye benchi, ni miongoni mwa washirika wanaomsikiliza pasta akiwa anahubiri. Grace amefuata nini hapa? Anataka nini? Lakini bado akimtizama pasta, unamuona ana moyo wenye kisasi, ana kinyongo bado kiko ndani. Kilichofanya mahakama hajakubaliana nacho, anaona mahakama haijatenda haki. Kuna haki ambayo anatamani ifanyike ili nafsi yake iweze kupona. Pasta amemaliza ibada, ameenda ofisini, mke wake akamfuata na kumuuliza, huyu mwanamke tena amekuja kufanya nini? Kwa nini alikuwa anakuangalia vile? Pasta akasema, mke wangu, hata mimi siwezi kujua amekuja kufanya nini, lakini hii ni nyumba ya Mungu, hii ni nyumba ya watu kama wale, watu ambao wana visasi, watu ambao wana vinyongo, watu ambao wanahitaji kuponywa na kugangwa mioyo yao. Mwache aendelee kuja nyumbani mwa Bwana. Baada ya ibada kuisha, pasta akiwa anatoka anaondoka nyumbani, Ameongozana na mkewe anaelekea kwenye gari, Grace akiwa yuko ndani ya gari yake. Mtoto wa pasta akawa anatoka anaelekea uelekeo wa baba yake. Mara mtoto wa babake mkubwa akamwita na kumwambia, nitangulia, nisubiri hapo hapo nakuja muda si mrefu. Mtoto akiwa amesimama anamsubiri dada yake. Grace akakanyaga mafuta, akaja spidi mpaka mtoto alipo, akapita na mia, akamlamba mtoto wa pasta, alafu akaigeuza gari akasepa. Pasta alivyosikia mlio, kugeuka nyuma, anamuona mtoto wake anaondoka chini, mtoto wa pekee kabisa aliyekuwa naye. Mama, pasta na washirika wengine walikimbia na kumkamata yule mtoto haraka, wakamtia kwenye gari. Mtoto akapelekwa mpaka hospitali. Amefika hospitali, hawezi kupumua, hawezi kufanya chochote, ikabidi aanze kupatiwa matibabu. Pasta anamuomba Mungu sana, mama mchungaji anamuomba Mungu sana, washirika wanazidi kuja kwa ajili ya kutaka kuangalia nini kinachoendelea. Hii kwa pasta ilimvunja moyo sana. Miaka kadhaa iliyopita, kabla ya mwanamke huyu, pasta alikuwa na mwanamke mwingine. Alivyofungwa kwenda jela, alivyorudi hakumkuta mwanaye wala hakumkuta mkewe. Walienda wapi? Walikufa, waliuawa na kile kikundi cha ugaidi alichokuwa ameungana nacho, yeye hajui. Alishawapoteza hao. Leo ana mtoto mwingine tena anakuja kumpoteza. Japo mtoto bado hajafa, lakini pasta ilimvunja moyo. Amlilia Mungu sana, alimlilia Mungu sana na akamuuliza Mungu, mbona ulisema kama nikibadilika nikakufata wewe utabadilisha maisha yangu na kuwa mapya, utafuta maumivu, utafuta majonzi na kurudisha furaha kwenye maisha yangu. Mbona tabasamu inapotea? Uko wapi Mungu ninayekutumikia? Lakini bado pasta aliona Mungu anachelewa kujibu, wala Mungu hajibu kabisa. Mama akiwa yupo hospitali anaendelea kupambana, mara mtoto akapata fahamu, akarudi kwenye hali ya kawaida kutoka kwenye koma alipokuwa. Mtoto akaanza kupata shida, wakamuita dokta aje amsaidie. Dokta anafika, mtoto tayari amekata moto. Dokta anaitoa stori ya mtoto tayari amekata moto, wazazi walichanganyikiwa. Dokta alipushiwa pembeni, wazazi wanamshika mtoto analia, wanamuomba Mungu aamke. Mtoto hakuamka. Neno la mwisho mtoto alilofumbua macho akasema, kabla umauti hujampata, alifumbua macho akawaambia wazazi wangu, naogopa sana. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho. Mtoto akakata moto mbele yao. Walilia sana, pasta aliumia sana. Baada ya muda wakaenda wakamuhifadhi mtoto. Baada ya kumzika mtoto amerudi nyumbani. Ni majonzi, hakuna anayekula humu ndani, hakuna anayepika, wanashindana tu vilio, si baba si mama. Baada ya muda kupita, leo mlango unagongwa, pasta anaenda kufungua, anayekuja ni Grace. Grace analia sana, anasema nimeshindwa kujisamehe, nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kuhisi kama nahitaji kuendelea tena kuishi. Nimekuja hapa kuomba msamaha, ila pia nilikuwa natamani mwapigie simu polisi waje wanichukue hapa hapa. Akiwa amepiga magoti anauomba msamaha, mama mchungaji anakuja analitazama tukio. Pasta anamshika, anamuinua, anamwambia Mungu amekusamehe, enenda na amani ya Bwana, hata nami moyo wangu ni mweupe. Mama mchungaji akaona haitawezekana. Grace mwenyewe akakataa, haitokuwa rahisi hivyo. Mchungaji akasema ndani ya nafsi yangu imekuwa rahisi, enenda na amani za Bwana. Mungu akusaidie na akupe kuvuka na akupe kushinda hali iliyokushindwa kuishinda ndani ya nafsi yako. Grace anainuka anaondoka akiwa amesamehewa na hakuna kupigia simu polisi. Mama mchungaji akaona huu ni ushwaini, mimi siwezi kufanya. Akaja kukusanya nguo zake anaondoka, bora hii ndoa ife. Unamsamehe mtu ambaye amekuwa na kisasi mpaka ametulia mtoto wa pekee, mtoto wetu pekee. Baba mchungaji akasema tunastahili kusamehe 7 mara 70. Mungu ndo anayepaswa kulipa kisasi. Sisi binadamu tutakosea tukisema tulipe visasi kwa watu waliotufanyia vitu vibaya. Mchungaji akashuhudia mkewe anafunga mabegi na anaondoka huku akimsukuma. Mchungaji akabaki mwenyewe, yupo leo kanisani anahubiri, anasema ni mwaka mzima toka mke wake aondoke na maisha yake ambayo mchungaji anayoishi ndo haya. Anaamini siku moja Mungu atakuja kumpa tabasamu iliyopotea kwenye maisha yake. Anaamini Mungu hatomwacha wala kumpungukia. Japo washirika wamebaki 6 kanisani, lakini kwa ajili ya Mungu hawa 6 ni wengi sana, kwa sababu akiokoka mtu mmoja mbinguni ni sherehe kubwa sana. Pastor aliongea mpaka washirika wakaanza kulia. Walikuwa wanabubujika, machozi yanawamwagika. Kiukweli inawauma sana kwa kinachoendelea. Pastor akiwa amerudi nyumbani, Mlango unagongwa, anaenda kufungua, ni mama mchungaji, amekaa, amefikiria, ametafakari, Mungu amempa hekima, hatimaye amerudi tena kwa mume wake. Pasta ni mtu wa kusamehe 7 mara 70. Akamsamehe mke wake, akamkumbatia na akamtaka mke wake arudi waendeleze huduma ya Bwana ili waendelee kumtumikia Mungu kwa pamoja, kwa sababu waliitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa pamoja. Wana uwezo wa kuifanya injili isonge mbele. Na huu ndo ukawa mwisho wa mzigo wetu. Nishare na wewe kitu kimoja. Naamini sasa hivi wananchi wengi mioyo yetu ina huzuni kubwa sana. Tuna maumivu sana ndani yetu kwa kilichotokea. Na ninaamini kuna watu, kuna aina ya nguo tukiziona, hizi nguo zinatutia maumivu na unapata ghadhabu, unatamani ufanye kitu chochote juu ya ile nguo. Ngoja nikwambie kitu, ile ni nguo tu. Kilichotekeleza, kilichofanyika sio ile nguo, ni nafsi. Utaijuaje nafsi ambayo iliweza kutekeleza kilichofanyika? Huenda leo ukamuona mtu kisa kavaa lile vazi ukatamani kulipiza kisasi kwa sababu una kinyongo, lakini kumbe huyo mtu ndani ya nafsi yake alikuwa kama wewe vile vile ambavyo wewe unahisi, anahisi vile vile unavyohisi. Huenda hata yeye yupo kwenye matatizo makubwa sana, ye mwenyewe amefiwa, amepotelewa na ndugu zake, ye mwenyewe pia anahangaika kuwatafuta ndugu zake kama wewe unavyohangaika vile vile. Ni kweli kilichotokea kilitokea, lakini sio kila anayevaa lile vazi alihusika kwenye kila kilichotokea. Mi labda niwaambie tu wanafamilia, uchungu upo, maumivu yapo, kisasi huwa wakati mwingine kinaweza kikaleta majibu ambayo ni tofauti hata mlipa kisasi ulichokusudia. Unaweza ukatamani kutekeleza kisasi kwa sababu unaiona nguo fulani, unaona inahusika kwenye tukio fulani, lakini kumbe ukaja kujikuta wewe ndo unaingia kwenye hatia na unaingia kwenye dhambi ambayo hautakuja kujisamehe mpaka siku unaingia kaburini. Sitaki kuambia msiumie, sitaki kuambia msiwakumbuke ambao wametangulia mbele za haki. Hata mimi ninawakumbuka sana na ninasema hakika kuna kitu walikuwa nacho lakini hawakutaka kusikilizwa tu. Kwa pamoja sisi ni taifa, tunatakiwa tuangalie namna gani tunaweza tukaliendeleza taifa letu. Hapa tulipo tunatakiwa kwenda mbele, namna gani tunanyenyuka na kuelekea mbele. Hili ni taifa letu, hatuna taifa lingine zaidi ya hili. Hili ndo kimbilio letu, lisipokuwepo sisi hatuna pa kwenda. Huenda kuna mtu anaweza akawa anakuambia stori nyingi, lakini bro, nyumbani kwenu ndo nyumbani kwenu. Tofauti na nyumbani kwenu, kwingine utakakoenda hapawezi kuwa kama nyumbani kwenu hata siku moja. Naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Endelea kubaki na mimi. Kama hujapita Movie Tam, ni wasaa mzuri upite Movie Tam. Kule kuna dude moja hilo nimeliachia. Yaani mke na mume walitaka kutoana kafara pasipo wao wenyewe kujijua. Kwa kila mtu akawa anamuinda mwenzie, alafu mwisho wa siku wakaja kujikuta wote wamekuwa vichaa. Bye bye.